Na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imeonyesha kutoridhishwa na hatua ya Bunge la Seneti kufanyia marekebisho mswada wa mgongano wa maslahi wa mwaka 2023 ambao inaarifiwa kuwa maseneta wameondoa vipengele muhimu na kuweka vingine ambavyo vinahujumu vita dhidi ya ufisadi nchini. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi, msemaji wa EACC Eric Ngumbi amesema kwamba mswada huo, iwapo utaitwa ama utatiwa sahihi na Rais William Ruto, utaruhusu maafisa wa serikali kupata kandarasi za serikali huku wakijikinga wao wenyewe na familia zao dhidi ya uwajibikaji wa kulipa kodi na hivyo kulemaza jitihada za EACC za kupiga vita ufisadi. Sasa tume hiyo inalitaka bunge la taifa kutoidhinisha marekebisho yaliyofanyiwa na bunge la seneti.
EACC is concerned that the Senate of the Republic of Kenya deleted provisions that were aimed at ensuring accountability in the management of public funds. In particular, the Senate introduced a clause in that bill that seeks to repeal the current provision under the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, which makes conflict of interest a criminal offense. By decriminalizing conflict of interest, what Senate means is that henceforth, every governor, every cabinet secretary, and every other official in the government can trade directly with the government. And that is the officer themselves, their spouses, children, and immediate family members. That is a dangerous position. And today, most of the corruption cases that EACC is investigating and most of the people that are in court today are due to conflict of interest.